Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuza na taarifa mbalimbali. Hukumu ya mahakama ya The Hague imesema kwamba nukta muhimu katika kutafuta haki kwa ajili ya watu wa Palestina. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ yenye makao yake huko The Hague, Uholanzi, imetoa hukumu yake ya awali kwa shauri la mashtaka lililowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel kuhusu mauaji kimbari ya utawala huo huko ukanda wa Gaza. Mwezi wa nne unapita sasa tangu utawala haramu wa Israel uanzishe vita dhidi ya watu wa Gaza. Wizara ya Afya ya Gaza jana Ijumaa ilitangaza kuwa hadi sasa Wapalestina 26,083 wameuliwa shahidi na wengine 64,487 wamejeruhiwa tangu kuanza vita vya utawala huo ghasibu Oktoba 7 mwaka jana. Afrika Kusini iliwasilisha mashtaka katika mahakama ya ICJ dhidi ya utawala wa Kizayuni baada ya kushtadi jinai za utawala huo huko Gaza na maangamizi ya kizazi yanayofanywa na Israel katika eneo hilo la Palestina. Kuna mambo kadhaa muhimu katika uamuzi wa awali uliotolewa jana na mahakama ya ICJ. Kwanza ni kwamba Israel iligomba mwamba kwa mara ya kwanza mbele ya mahakama hiyo kwa sababu ICJ ilikataa ombi la Israel kwamba haiafiki mashtaka ya Afrika Kusini dhidi yake. Mahakama ilitangaza kuwa ina mamlaka kushughulikia malalamiko hayo na kufafanua kuwa Afrika Kusini ina haki ya kuishtaki Israel katika mahakama hiyo. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ imetangaza kuwa ripoti zilizowasilishwa na Afrika Kusini ni za kimantiki na kwamba zinapaswa kuchunguzwa. Pili ni kwamba mahakama ya The Hague ilitoa uamuzi wa kutangaza kuwa ina mamlaka kushughulikia kesi iliyofunguliwa na Afrika Kusini kuhusu mauaji ya kimbari yaliyofanywa na Israel dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Majaji 16 kati ya 17 wa mahakama hiyo wanaamini kuwa Israel inapaswa kukomesha vitendo vya mauaji ya halaiki na uharibifu katika ukanda wa Gaza. Kwa msingi huo, ingawa mahakama ya ICJ imetangaza kuwa kwa sasa haitatoa uamuzi kama mauaji ya halaiki yametokea au la, lakini suala la kujiri mauaji ya kimbari liko wazi kwa wajumbe wa mahakama hiyo, kwa sababu mwendelezo wa hukumu hiyo ya jana unaeleza kuwa watu wa Palestina wana haki ya kuwa salama na mbali na mauaji ya kimbari. Tatu ni kuwa kwa uamuzi huo sasa mpira uko katika uwanja wa Israel iliyopewa muda wa mwezi mmoja kuchukua hatua zinazohitajika ili kukidhi mahitaji ya kibinadamu ya watu wa Gaza na pia kuchukua hatua za lazima kuzuia jinai za mauaji ya kimbari dhidi ya jamii ya eneo hilo. Hii ni katika hali ambayo kuendelezwa jinai za Israel dhidi ya Gaza kunaweza kuwa na taathira za kisheria kwa utawala huo. Nukta ya nne ni kwamba Israel imelaaniwa mara kadhaa katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa uhalifu unayofanya dhidi ya watu wa Gaza. Hata hivyo, maazimio ya baraza hilo hayalazimishi kuchukuliwa hatua yoyote dhidi ya utawala huo ghasibu. Hapa inatupasa kusema kuwa mauaji ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ni lazima tekelezwe. Kwa hiyo Israel sasa inapaswa kuamua ni namna gani itatoa jibu kuhusu mashtaka yanayoikabili Israel. Inapaswa kuwasilisha ripoti kwa ICJ kuhusu hatua zote ilizochukua katika kipindi cha mwezi mmoja. Tano ni kuwa uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki unailazimisha Israel kutekeleza sheria za kimataifa. Hata hivyo, hakuna utaratibu wa kutekelezaji wa suala hilo. Kwa msingi huo, kuna uwezekano Israel ikakataa kutekeleza hukumu hiyo kutokana na himaya ya Marekani na nchi kadhaa za Ulaya kama ilivyokuwa huko nyuma, ambapo utawala huo ulikataa kutekeleza azimio nambari 2134 la Baraza la Umoja la Usalama wa Kimataifa lililotaka kusimamisha ujenzi wa vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika ardhi iliyogusubiwa ya Palestina. Sita ni kuwa kwa kuwa hukumu ya awali ya mahakama ya ICJ imetolewa wakati vita bado vinaendelea huko ukanda wa Gaza na hakuna dalili ya kumalizika vita hivyo, uamuzi huu unahesabiwa kuwa ni hatua muhimu katika kesi hiyo inayohusu jinai za utawala wa Kizayuni huko Gaza. Serikali ya Afrika Kusini pia imesema kuhusu hukumu ya kimataifa ya ICJ kwamba tunakaribisha hatua za muda zinazochukuliwa na mahakama ya kimataifa ya haki dhidi ya Israel. Hukumu hii ni ushindi wa utawala wa sheria na tukio muhimu katika jitihada za kupigania haki kwa ajili ya watu wa Palestina. Sami Abu Zuhri, mmoja wa viongozi wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, pia ameitaja hukumu ya awali iliyotolewa na mahakama ya ICJ kuhusu maangamizi ya kizazi yanayofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza ni kuwa tukio muhimu kwa ajili ya kuutenga utawala wa kibaguzi wa Israel na kufichua jinai za utawala huo huko Gaza. Lakini tukiachana taarifa hiyo, tuelekee huko ambako msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa jibu la kiuhasama lililotolewa na utawala wa Kizayuni wa Israel mkabala wa hukumu ya Mahakama Kimataifa ya Haki ICJ linaonyesha namna msingi wa utawala huo ulivyojengwa kutegemea vitendo vya mabavu na ubaguzi, na wakati huo huo unadhihirisha namna utawala huo ulivyoheshimu kanuni na sheria za kimataifa. Mahakama ya ICJ jana ilitoa hukumu kuhusu kesi iliyofunguliwa na Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel kuhusu jinai za mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo ukanda wa Gaza na ulazima wa kuchukuliwa hatua za udharura katika eneo hilo la Palestina. Hukumu hiyo inaeleza kuwa utawala wa Kizayuni wa Israel unapaswa kuchukua hatua za lazima kuzuia jinai za mauaji dhidi ya ubinadamu huko Gaza. Utawala huo unapaswa kuhakikisha kuwa wanajeshi wake hawatekelezi mauaji kimbari na kuchukua hatua za kuboresha hali ya kibinadamu huko Gaza. Kwa msingi huo, waziri wa utawala wa Kizayuni wa Israel Benjamin Netanyahu amesema katika radiamali yake kwa hukumu hiyo ya ICJ kwamba tuhuma za mauaji kimbari ni kali na za kushtua na kwamba vita vitaendelea huko Gaza. Nasser Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, mapema Jumamosi ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kuhusu hukumu ya mahakama ya ICJ dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel kwa ukanda wa Gaza kwamba ijapokuwa hii imechelewa, lakini ni uthibitisho wa ukweli mchungu kwamba yanayotokea Gaza ni mfano wa wazi wa jinai za kimataifa ikiwemo mauaji ya kimbari ambayo yametekelezwa na yanaendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni kwa uungaji mkono wake wa pande zote wa serikali ya Marekani. Dunia yapongeza uamuzi wa ICJ dhidi ya Israel. Viongozi na taasisi mbalimbali za kimataifa duniani zimeendelea kupongeza uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ wa kuitaka Israel ichukue hatua zote zinazohitajika kuzuia vitendo vya mauaji kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Waziri Mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh ameashiria uamuzi huo uliotolewa Ijumaa na ICJ na kusema kuwa hukumu ya mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa inathibitisha mwisho wa enzi za Israel kutowajibishwa kwa kukanyanja sheria. Amesema ingawaje Wapalestina wanataraji kuwa ICJ imengeliagiza Israel isimamishe vita mara moja, lakini uamuzi wa mahakama hiyo ya mjini The Hague nchini Uholanzi, hata hivyo, umetuma ujumbe mzito kwa madola yanayounga mkono utawala huo haramu. Wakati huo huo, Volker Turk, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, amesema kuhusiana na hukumu hiyo ya ICJ kwamba Israel inapaswa kutekeleza kikamilifu maamuzi ya ICJ kwa kuzingatia hati ya mauaji ya kimbari. Tunazitaka pande zote kusimamia, kuheshimu na kutekeleza majukumu yake chini ya sheria ya kimataifa, aliyasema hayo. Kadhalika, rais wa Colombia Gustavo Petro ameutaja uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya haki kuwa ushindi mkubwa wa ubinadamu, na nukuu, "Ushindi kwa ubinadamu, Israel lazima iuzuie mauaji ya kimbari," mwisho wa kunukuu, ameandika Petro kwenye mtandao wa kijamii wa X. Mataifa mbalimbali duniani kama Jamhuri ya Kiislamu ya Iraq, Qatar, Misri, Saudi Arabia na Jordan yamepongeza uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kwa shauri la mashtaka ya Afrika Kusini dhidi ya Israel unaoamuru Israel iache vitendo vya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina na kuchukua hatua za kuwasaidia raia. Tukiachana taarifa hiyo, tuelekee huko ambako mahakama ya ICJ yaionya Israel na kuitaka iache kufanya mauaji kimbari Gaza. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ya ICJ imeamuru Israel iache vitendo vya mauaji kimbari dhidi ya Wapalestina na kuchukua hatua za kuwasaidia raia. Uamuzi wa mahakama hiyo umetolewa jana kufuatia kesi iliyokuwa imewasilishwa katika mahakama hiyo ya kimataifa na Afrika Kusini. Hata hivyo, mahakama ya kimataifa ya ICJ imesita kuamuru usitishaji mapigano kama ilivyotaka Afrika Kusini katika shauri lake la mashtaka. Mahakama hiyo ya juu ya kimataifa imesema Israel lazima ihakikishe vikosi vyake vitekelezi vitendo vya mauaji kimbari na kuitaka ichukue hatua kuboresha hali ya kiutu kwa Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, haikutoa maamuzi kuhusu kiini cha kesi hiyo iliyofunguliwa na Afrika Kusini cha iwapo mauaji ya kimbari yametendeka Gaza, lakini imetambua haki ya Wapalestina wa Gaza kulindwa dhidi ya vitendo vya mauaji ya kimbari. Katika uamuzi wa awali kwa kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini, mahakama hiyo ya juu zaidi ya Umoja wa Mataifa imeiagiza Israel Kuchukua hatua zaidi za kuwalinda Palestina ili kuzuia mauaji ya kimbari. Afrika Kusini Disemba 29 mwaka jana iliwasilisha kesi katika mahakama ya ICJ ikiomba mahakama hiyo iamuru Israel isitishe mashambulizi yake dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza kwa misingi kwamba yanakiuka mkataba wa mauaji kimbari wa Umoja wa Mataifa. Maombi ya Afrika Kusini kwa mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ kuhusu jinai za Israel dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza yalitaka mahakama hiyo ichukue hatua za awali ikiwemo kuiamuru Israel isitishe mara moja operesheni za kijeshi huko Gaza. Mahakama hiyo ichukue hatua za maana za kuzuia mauaji ya kimbari ya Wapalestina, ihakikishe Wapalestina waliokimbia makazi yao wanarejea huku Gaza na wanafanikiwa na misaada ya kibinadamu kama chakula, maji, nishati, huduma za matibabu na kadhalika, wanafikiwa na huduma hizo. Lakini kwingineko, tukiachana taarifa hiyo, tuelekee huku ambako Iran yaipongeza Afrika Kusini kwa ushindi wake katika mahakama ya ICJ dhidi ya Israel. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amepongeza bana mafanikio ya kidiplomasia ya Afrika Kusini ambapo katika mahakama ya kimataifa ya uadilifu na kuwataka mawaziri wenzake wa mashauri ya kigeni duniani kuunga mkono hatua hiyo ya Afrika Kusini. Baada ya jana mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kutoa hukumu ya shauri la mashtaka ya Afrika Kusini dhidi ya Israel nayo iamuru Israel iache vitendo vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina na kuchukua hatua za kuwasaidia raia. Hussein Amir Abdollahian, waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ameandika katika ukurasa wake binafsi kuwa ninatoa pongezi kwa Naledi Pandor, waziri wa mashauri ya kigeni wa Afrika Kusini, serikali na taifa la Palestina kufuatia mafanikio ya Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya jinai kwenye mchakato wa kuwasilisha shauri la mashtaka dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Amir Abdollahian amesisitiza uungaji mkono wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa ubunifu wa serikali ya Afrika Kusini na kubainisha kwamba leo viongozi wa utawala bandia wa Israel ndio watu wanaochukiwa zaidi katika fikra za walimwengu. Aidha, waziri wa mashauri ya kigeni wa Iran amesema kuwa viongozi wa utawala haramu wa Israel wanapaswa kushtakiwa kutokana na kufanya mauaji ya halaiki na uhalifu wa kivita usio na kifani dhidi ya Wapalestina. Mwanadiplomasia huyu mwandamizi wa Iran amesisitiza kuwa uungaji mkono wa pande zote wa ikulu ya White House kwa jinai za Wazayuni hautasahaulika kamwe na ni suala linalozingatiwa na kufuatiliwa na umma. Kadhalika, Abdollahian amezitaka nchi zote za dunia kuunga mkono hatua ya Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.